Kuna upana mkubwa ambao watu wanatakiwa kufanya. Kwa hiyo kwa kuwa tumepoteza misingi na hatuna uhalali wa kuikosoa CCM, kwa watu wengine wenye akili nimeona ni bora nishirikiane, niungane na Chama cha Mapinduzi ambacho kimsingi huwezi kuchezea amani ambayo ipo mpaka sasa. Hii haijazuka hii amani iliyopo. Sisemi Chama cha Mapinduzi ni malaika, lakini mambo yanayofanyika ya utulivu na amani, uhuru wa mawazo ambao mpaka sasa tumeupata, haya hayajazuka. Kumekuwa na leadership inayoeleweka ambayo ndio mimi binafsi nimekuwa attracted kwamba kwa nini tusicollaborate? Kwa nini nisicollaborate na serikali iliyoko madarakani tukafanya kazi kwa pamoja badala ya kucompete, kusuguana, kukosoa. Chama chetu kimekosa ajenda. Kimekosa ajenda kabisa, ni kudandia dandia tu vitu, kudandia dandia tu, lakini ajenda ya kwamba wananchi waweze kuwa attracted na Chama cha Demokrasia na Maendeleo kimepoteza mvuto, kimepoteza ajenda, hawana hoja. Na ndio maana mimi binafsi nimefurahi sana kuwa kwenye chama kikubwa hiki ambacho ninaamini kwa unyenyekevu mkubwa, weledi nilionao, uzoefu nilionao, nikishirikiana na Wakongo walioko ndani ya Chama cha Mapinduzi, nitafanya nao kazi vizuri zaidi ili kuhakikisha tunalisukuma gurudumu hili la maendeleo. Ni matumaini yangu kama Mheshimiwa Rais alivyosema, kazi zipo nyingi za kufanya za kushirikiana kukijenga chama. Nitashirikiana na wengine kuzunguka Tanzania nzima kuwaambia wananchi juu ya uongo, usanii wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambao viongozi wa juu wanawaaminisha wananchi vile ambavyo hawako, na ni kitu kibaya sana. Tunaongea mambo ambayo hatuishi. Tunaongea kuhusu demokrasi, ndani ya chama hakuna demokrasi. Tunaongea kuhusu ufisadi, ndani ya chama kuna ufisadi. Tunaongea kuhusu haki, ndani ya chama hakuna haki. Tunapaswa tusimame tukiwa wasafi. Na mimi nafsi imenisuta kwamba siwezi kuendelea kuvumilia kuwadanganya wananchi kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi ni mbaya, wakati sisi ni wabaya, ni wabaya, ni wabaya, ni wabaya zaidi.
Mwanamke Afya TV.